Alumni wa hiki chuo kizuri kilichoko hapa Huruma. Sasa twende kwenye risala. Tuanze risala hii ya ndugu zetu wa wanafunzi. Udogo wa darasa tutalizungumza kwa sababu kuna blueprint kwenye jengo lile pale ambalo linaanza kujengwa. Swala la basi la wanafunzi naomba nisilisemee sasa hivi, silimudu na singependa kusema kitu ambacho kinanizidi kimo, lakini patakapotokea jitihada zozote za kuweza kulitatua hilo, naomba Sister Clara na mwenyekiti wa bodi msiniache na mimi kupata baraka ya kusaidia kutatua tatizo hilo, lakini nitalihitaji tuwe watu wengi zaidi kulifanya hilo. Swala la barabara kwenye lami siwezi kusema kwa sasa hivi, lakini kuendelea kuitunza hii barabara naahidi tuna mwenyekiti. Okay, basi jibu limetolewa. Kwenye lami mmeomba kitu ambacho tayari kipo, mnafungua mlango ambao ulishafunguka. Lami itawekwa hapa, na niambia mheshimiwa, kwa sababu mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa, ni fedha za TARURA, kwa hiyo lami itakuja hapa. Hata makofi mkipiga itakuwa. Kwenye generator nalo hilo nasema nitapenda kuungana na wote ambao wataungana kwa ajili ya kupambana na hilo. Kwenye uhaba wa maji, hili lazima tulimalize kwa sababu mara ya kwanza kabisa kuanza kupambana kumaliza tatizo la maji hapa hospitali ya Huruma, Sister Clara nadhani alijesha, Sister Daria sidhani kama limeisha kabisa, lakini tulipopata hivyo tulienda pale Ungwasi. Ule mto Ungwasi kule juu umegawanyika matawi mawili, sehemu ya katikati inaitwa Kinyasini. Yapo maji tumeyashusha, tumejenga tenki pale Ubaha. Bomba limepita karibu na nyumba ya masista, na Mother Superior ameniambia hata masista wenyewe hajapata tawi la maji. Na wakati tunajenga, masista walikuwa tayari kujitolea eneo lao ili tuweke hilo tenki la maji. Nadhani kwa sababu ya taratibu za kiserikali ikabidi tenki liwekwe nje, liwekwe pale Ubaha. Kwa hiyo Mother Superior anapenda kuahidi ili bado nitalibeba, kwa sababu bado niko Rombo, Mungu jalia mpaka tarehe 31 tujaribu kuangalia kwa nini ile tawi lisishuke kwanza kwa masista, alafu pili tuangalie tunaongeza maji kiasi gani kuja hapa, na ili tumalize tatizo la maji la Huruma. Tatizo la maji Rombo limekuwa linakera muda wote tangu mimi nianze kupata akili.